Shukran Gatonye kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kuwa Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR inachunguza visa vya ukiukaji haki za binadamu vilivyoripotiwa tangu kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 humo nchini. Tume hiyo imesema tayari inachunguza visa 150 vya ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya raia wasiokuwa na hatia, huku ikibainika kuwa takriban watu 18 ama 18 wamefariki kutokana na dhulma za maafisa wa polisi waliotumia nguvu kupita kiasi tangu chamko la Korona kuripotiwa humo nchini. Gladys Mungai na taarifa kamili.
Visa vya ukiukaji wa haki za binadamu zimeongezeka nchini hasa wakati wa kipindi hiki cha ugonjwa wa COVID-19. Kulingana na Tume ya Haki za Kibinadamu KNCHR, vitendo vya ukiukaji wa haki kama vile mauaji yanayosababishwa na maafisa wa polisi vimeripotiwa tangu kutangazwa kwa masharti ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa Korona.
From issues of right to life, issues of access to basic services like food. My colleague talked about Dandora not having water, evictions happening, torture cases during the various measures that have been placed by the government to respond to the pandemic.
Evictions are coming at a time when actually they shouldn't. Why? Because we are fighting the COVID-19. And therefore, when you evict, you expose those citizens to the dangers of contracting the COVID-19.
I think this period will continue to work together.
Tume hiyo imesema imeanzisha uchunguzi kuhusu hali hii hasa katika maeneo ya mashinani.
We are in court over 3 cases where we've moved to court to challenge various human rights implications on some of the government's response to COVID.
That quarantine should not be a punitive measure. A distinction should be made between people who were going into self-isolation or quarantine because they had travelled to Kenya from abroad or because they had come in contact with somebody who had themselves tested positive for COVID, with those who were breaking the curfew. And I think as a result of the dialogue between the Human Rights Commission and the government,
Tume hiyo inashirikiana na mashirika mengine kwenye shughuli hiyo ambapo shilingi milioni 50 zimetengwa kupiga jeki juhudi hizo zinazolenga maeneo ya mashinani, kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuripoti vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu.
Where challenges to human rights are unfortunately seen, and we have seen that in some cases that colleagues spoke about, excess force from police, tragic deaths, that there is a redress mechanism available. And this is precisely what this grant today is about.
Nikiripotia Darubini ya Channel.